Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Wabembe watafutwa kuuawa na wabuyu huko Lwiko. Kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba atoa kauli na akazia mwenyewe sasa anaingia sur terrain kwenda kumaliza hilo tatizo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea kokote ambako kunakuwa kunatusikiliza. Nia na madhumuni yetu ni kuwapelekea ndugu zetu chakula. Wapo kwenye wakati mgumu. Nyinyi ambao niko nazungumza ndugu zangu, ni kama vile kuna wale ambao wananielewa lakini wengine pia wanakuwa hawanielewi. Naposema tufanye Operation Saidia Mzalendo, nia yetu sisi ni kuwainua ndugu zetu ambao wako uwanja wa vita. Zile zama za kusema kwamba mzalendo yuko anapigana na kikwanga mumfuko, iko na mtewe, iko na ibango na mwema mumfuko na amulo na vita. Chile zama cha ule ale bishaisha. Bishaisha. This time around hatuwezi tena tukaacha wazalendo waende kwenye uwanja wa mapambano aveke kipande cha ibango na mbati nekwanga bope bibi ule ale. This time we have to do something for them. That's why I'm oh, sorry, so sorry for noises. That's why I'm doing this. I'm doing this because I want you guys to stay connected with Baraka1 TV, and we want to help our man in field. They are fighting for our lives. They are fighting for our country, for our generations. What do you think? How can let these things go just like that? This is not normal. This is normal. You see, this is not normal. So we have to do together. Let us get together, stay together, and do something for this thing. Do something for this. Please, I want you, wherever you're watching Baraka1 TV, to contribute in this. Let us contribute in this. Let us help Wazalendo kwa ajili waweze kusaidia taifa letu. Once you help Mzalendo, you are helping DRC. Oh, Rajab anaongea Kizungu, anaongea Kizungu. Ehe. Ulikuwa unafikiri ni Kibembe tu. Karibu sana, tutazungumzia kuhusiana na Wabembe. Wabembe wamepata wakati mgumu sana huko Lwiko. Ni ndani ya mkoa wa Maniema ambako kunapatikana Wabuyu. Kuna tafrani ambayo imetokea. Hili swala nilikuwa niko nalifuatilia kwa karibu sana. Nikasema sitalizungumza sasa hivi mpaka nije nipate full data za kutosha na kidogo tu niende kule, lakini nilikosewa na vitu fulani fulani, nikasema hapana. Itabidi tu tufanye correspondence na kule tupate zile data alafu tuzisambaze. Unaona? Lakini ningekuwa Lwiko kwenda kuona jinsi Wabuyu wako wanaofanya Sha Salome kwa Wabembe. How come? Ilikuwaje? What happened? Nani alianza mwenzake? Shida ilitokea wapi mpaka Wabuyu watafutane na Wabembe, watake kuwaua Wabembe? Inarudisha tena wakati ya Wafuliru na Wabembe vilivyoanzaanza kwamba Wabembe na Wafuliru wako napigana, Wabembe na Wafuliru wako nauana, na ndio hili pia linatoka huko kwa Wabuyu na Wabembe. Sha Salome. Wabembe wataka kuwamaliza, Wabuyu wanataka kuwamaliza Wabembe wote ambao wako kule kwao. Je, hili litawezekana? Je, Wabembe watatulia? Je, Wabembe watafunga mikono tu hivi aseme okay bwana bechuza tatushite emo ite mataka? Ama Mbembe naye pia atakwambia inongeno orocha shina wacha.
Shina wacha weline nchu. Ndio hiki ambacho tuko tunakwenda kuzungumza hapa. Mashuhuda ni wengi na kila mtu amekuja na shuhuda ambayo ni kama vinataka kufanana hivi. Na imekuja kuonekana kwamba kumbe Mubembe yeye hana makosa. Sio Mubembe ndio alioanza mwenzake. Sio Mubembe ndio alioanza Mubuyu, ama sio Mubembe ndio alioanza kupiga risasi kwa Mubuyu. Hapana. Wanasema kwamba majeshi ya wazalendo wa CNPSC walikuwa wanatoka sehemu wanapitia Lwiko, wakashuka mjini ili waendeleze kuvuka daraja waende kule Babengo ambako kuna kambi ya CNPSC. Lakini kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya kwamba mtoni ulikuwa unajaa, kwa hiyo hawezi kupita kule kwa mtoni, ni bora washuke waingie town wapite kwa barabara. Na ile wakapita kwanza, wakasimama sehemu wapate kamvinyo kulingana na muda. Ili wako wanaenda wanatulia sehemu wanapata kamvinyo. Ni wengi, wako wengi wanainonde, selon information tutakuja kusikia ma message, wanainonde parking pale. Wakaenda kwenye kamnyweso, wako napiga kamnyweso kao. Kisha sasa watu kamanda wa wazalendo wa ile maeneo akaja akajitokeza pale akamwambia, nyinyi ndio kina nani ambao mko mnatia paniki hapa? Kwa no, sio paniki, tuko tunapata yetu 1 2 3 hapa, tuendeleze safari. Ndio majibizano yakaanzia pale. Simameni, tokeni hapa, hii ni maeneo yangu, hamwezi kuteni. Ndio fujo ikaanzia pale. Fujo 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 fujo. Bo, kama unavyojua Wabembe wapendagi intimidation, Mbembe apendagi kuonewa, hata kama yeye asemi kitu anakuangalia tu, lakini usimonee. Hata kama unamtumikisha ni mfanyakazi wako, lakini usimonee, usimtukane. Ongea naye, mpe kazi afanye, atafanya. Lakini ukianza kumdharau tayari hapo mnakuwa mnatafutana, na ndo shida ikaanzia pale. Yule general ambaye anajiita general ndiyo akaanzisha vikosi vyake vikaanza kutwanga risasi, na ile kutwanga risasi Wabembe nao wakasema hapana, na wao ndio wakafungula fe, ndio moto ukaanzia pale. Ikatokea mpaka kijana ambaye alikuwa yuko pale wa Kibuyu ndio alipata risasi. Baada ya kupata risasi ikabidi akimbizwe hospitali. Hapo niko nazungumzia fact ambayo watu wako wananitumia sasa zile message, na itabidi wewe mwenyewe pia uende kuzisikiliza. Kisha baada ya pale sasa Jemedari Amuri William Yakutumba akaulizia hali kule ikoje, na akasema yeye mwenyewe yuko surplus, atakuja surplus. Hebu kwanza tusikilize mashuhuda wanasema mambo pale yalikuwa vipi, nini ambacho kiliendelea, ilikuwa kuwaje. Je, habari yangu mimi ambayo niko nazungumza inazungumza vibaya ama hawa ndio watatupa habari kamili? Kisha baada ya hapa sasa ndo tutakuja kumsikiliza Jemedari William Amuri Yakutumba. Hii ni Baraka1 TV.
Haina sema anachagua Mbembe wa Lulenge tu, ni Babembe bote kwa jumla. Ni wale waliuana walipita soda ni baba yakutumba. Unajua kila soda yakutumba anaonekana kama vile ni Mbembe. Ndio conflict inaingia pale. Anza njoo habari ile. Ndio sasa.
Jambo mkubwa. Dosi ilikuwa hivi, bale wazalendo gisi walipita hapa jana, nawaza iko oto ndiyo na masikio bo mbili. Bazalendo balitoka huku kwa ngoma jana, balikuwa bengi hapa mparking. Sasa wakati balishuka kwenda Kagembe, sasa balifika Lwiku pale bamwe bakapitapita, wengine bakabakia mkunywa pombe. Kati biko wanakunywa pombe pale, wanamaliza biko wanakunywa kunywa pombe, ule generale wa autodefense Suzuki anakuya kufika. Banani venye muko kunywa pombe hapa mnatia fujo mugini. Okay. Banani manake utufahamie hapana, mweze kuya kutia panike hapa mwantite yangu mutoke. Sie tutoke, eske tuo tunakunywa kuzako wao utuuzie, Unatusahau basi mwaile bakapishana mabiswahili. Sasa alipishana mabiswahili, akapenda kama alipenda apige umoya. Wewe uko najibishana na mimi au niko generale? Uko generale wewe wa kujiundia hapo, uko generale ushakapigana vita wapi? Unajulikana wapi? Ah, kuna kwa kunizarau mwantite yangu kama alimupiga kofi ule naye akupenda ale ngumi na hiyo esprit ya wanaume walishatia kidogo mkichwa, njo ngumi zikaanza pale na general. Basoda yake nabo abakukua chini, nabo bakakuya bakaingilia telema. Bale wazalendo balikuwa bengi sababu balikuwa banainondea hii parking yote hapa. Sasa ikakuwa sasa vile wenyewe banaweza ku nani wenzabo force ya mangumi bo njo ikaonekana basi benzabo bana kamata banaanza sasa kupiga masase juu ya kudefendre nani hapo. Mtatuonyesha lo masase ama njo kietu kya Wabembe. Njo balianza nabo kurusha masase me kote zote akukua meme ata blesse wa risasi kote zote. Me garso mwe wa pale Lumbwe raia alikutaniwa pale, njo mwenye alikuwa ananiambia anatoka Lumbwe leo na ni mzalendo, alikuya kumoto bakamupisha na gisa alifika pale, njo naye akajua ile situation. Melumbwe abakulala banajua bile. Sasa kufika pale basi akapita. Sasa afika umugini anaona movement, njo akauliza sasa, njo wakaanza kumwambia hivyo te, njo vile na ule blesse aliumia njo na mashete, alikuwa garso wa Lumbwe. Bo, nilimuuliza walimpeleka wapi kumatunzo, eske alikuwa huku Lulimba, alienda na Mukala, alienda Kabe ama alienda Lumbwe? Akasema naye hakujua. Njo habari yenye iko hako. Petetre kama kukakuwa sasa wengine wa mbalimbali, sababu au ba autodefense walikuwa wanaenda kufunga njia ya Lumbwe, petetre kunaweza kuwa renfort, lakini aliniambia kama kulitoka komanda moja na basoda karibia kama ni bane ama batano, wakaenda Lumbwe baende kuongea na komanda batayo Vandame mwenyewe kuwa pale.
Ekolekolo bana groupe bose balubunga balumbwe.
Halo, Kasoma mbele cha mbele.
Kabla shina soma chino oju chile mbele hano anisa kankezo mimi kyanga nala message anituma napata message mimi kyangano video ya namona yatumina jele tota tuna control tota ana na kimwindi kidogo hapa ula wana gode bikyanga gouvernement lumila mu hopitale babu balusake mu hopitale kula wabe bachule wabe osake mu hopitale uchana kimpaka lwe ula bwana gode bino bimoto tuna nenyu ayo tolo maiti asengiwa na baboyo nikinso nataka miwela na hadi tomwa chimo video kidogo jeda ami ndomi na echo shato minywewe naba ombaka baba boyo baya bashabile tibalenga bitamo bali na parante na babembe bantomi na ole chimo fasha babunjwa baboyo bamwalaka babembe maki istaki sena aya atia bamweni bo bayaka babembe bamanga ile sikitiko tu ekechu babembe ni Mungu ujo chamanga chatwe anana mzee numero 1 watu mwana na jede, lakini jede amwando tena tabia wezekana.
Halo, halo.
Kitu mtaka tusi uliole na akili mbe mwana wa mbembe zaidi bana balumbwe nalolenge bechu baombe bawe watu bamangali twao.
Upashe Info du Grand Lac.
Sawa papa, tunashinda afadhali kidogo, tunashinda afadhali kidogo, ila ile habari ya vita ya babuyu iko ya kweli, iko ya kweli. Babuyu balipigana na bamai mai pale, balizuiaka bamai mai, balikuwa naenda msafari ya kwenda kubabengwa kwe baliitiwa, bakakia shukia Luiko juu bapite mukilalo juu Luiko iko anayala sana hizi siku. Sasa abo mukupita vile babuyu bakabafungia njia, bakakatala basipite pale. Mwile kuzozana zozana, mukuzozana zozana, ali babuyu bakaanza washa masase kubenzao. Benzao nabo wakaona habatakufa vile vile, nabo wakarudisha, bakaua escort moya na komanda kaumia. Njo gisi babuyu baliingia sasa pale, bakakamata wale babembe bapuuzi, wale wenye balipuuziaka njo banakufa kweli. Kunakufa watu pale pale kuliko, hatutasema kao wala hapa kwa muke, ni habari kwanza ya Lwiko. Kisha bakaanza kuya na fuima nyumba mpaka huku kao, kama balifika paka kwa muke siweze juu mie sina kule na mie sina na corresponda kule. Ujue kama kweli kweli balikufa, kulikufa watu, kulikufa garso moya wetu wa Kibembe wa kule Kiungwe kule, alikufa na babibi bote bawili na batoto bote. Ule garso jina yake njo Gode, anaoa mtoto wa Pastere Ilongo pale kumisio ya CEPAC pale kuwikia mesepaki ya kwetu. Njo vile ile habari ni ya kweli, babuyu banapiga banaua watu kule.
Naam, nafikiri hizo hapo ndizo habari ambazo ziko. Ambaye atakuja kukwambia vingine kuhusiana na Wabembe na Wabuyu ni tofauti. Hali sio nzuri sana, licha kwamba idadi ya Wabembe ambao wamekwisha kuuawa hatujaipata kuwa nyingi, ila ni huyu kijana ambaye anasemekana kwamba ameuliwa, lakini wengine huyu ameuliwa yeye, mke wake pamoja na watoto wake. Ushaona? Kwa hiyo wengine bado hatujapata idadi kamili. Ndo hali ambayo iko inaendelea sasa. Wabembe watajibu mashambulizi ama nini ambacho kitaendelea? Je, ni sahihi ya watu kuuana wao kwa wao? Tumsikilize William Amuri Yakutumba.
Nilipenda nijue situation ya leo gisi mnalamuka, lakini mie personnellement naisha jiimpliquer kwa ile dossier, naisha tuma batu kule bakutane na chef de secteur na bale bashefu ya pale Lumbwe na bashefu ya pale Lwiko bakutane, donc baangalie namna gani watatengeneza ile maneno pale. Mi peke ningeshuka ni tete hii mavita iko huku paske unajua absence yangu huku kubilima mambo inaweza haribika zaidi. Ni tete hii vita ya huku kama mimi hivi mi peke kama nisha shuka kule kuja kutengeneza ile mambo kule. Mimi natuma batu najua kama vitu itaenda mzuri tu. Hatuwezi souhaiter kabisa ile vita iendelee. Hata ile na ilaani kabisa, mimi na ilaani kabisa kwa jina la Yesu kabisa, naendelea kuilaani ile. Haitakuwa na haitaendelea. Na tutapenda kufuatilia sana tujue provocateur wa ile ma situation, alors le mtu anapaswa kuwa rendu en justice. Ile tu ndio kitu tutafanya. Vraiment akuwe rendu en justice. Mimi Yakutumba siwezi pendelea kabisa nione jinsi damu ya batoto ya Babembe au damu ya batoto ya Babuyu itamwangika, batu waanze kugombana wao kwa wao, ma ethnie, maguerre interethnique ni maguerre mubaya sana, haitatusaidia kitu. Sinon ni kupatia adui nguvu, ni kupatia adui nguvu. Kama sisi wenyewe kwa wenyewe watoto wa Kongo tuanze kupigana sisi kwa sisi, donc itaonekana kama ni immaturité, hatutaweza kitu, ifo tuchunga na vingine makabila kutoka kule ngambo ya pili. Kwa hiyo ile ndio kitu ambacho napenda kusema mimi. Vraiment niko najiimpliquer sana, najiimpliquer. Nishaongea na chef de secteur wa Babuyu, nishaongea na chef de secteur wa nani na chef de groupement na vingine bote na wale bapeti bote walikuwa pale Lumbwe, ba Vandame nishaongea nabo. Vraiment kila mtu afunge sefa kabisa, kila mtu afunge sefa. Nishaongea pia na Komanda Brown, Bote naisha bazungumzie, kila mtu afunge safe. Hakuna intérêt kabisa kupigana sisi kwa sisi. Okay, merci sana. Ni ile kabisa. Na bale bashino yenye kwa pale vraiment bakwe ampe mubasécuriser pale mumabazi, baikale pale tu. Hakuna ubarassurer kama mimi nasema baikale pale, basitingizike pale. Donc leo délégation mimi natuma itafika pale Lumbwe leo leo na leo leo dans des après-midi, je pense que batakutana na ba chef de secteur ya nani ya babuyu pour que baangalie jinsi tuta remédier la situation pale. Okay, asante sana. Ni vile kabisa.
Naam, nafikiri kwa yote hayo ambayo yameweza kutokea huko Lwiko kati ya Wabuyu na Wabembe, nitoe tu wito mmoja kwa haya makabila yote mawili, ni kwamba tuko lakini tunamjua adui wetu nambari moja ni nani. Na ndio ile ambayo nilikuwa nazungumzia juu ya wazalendo wetu. Unaona pia wazalendo na nyinyi pia mna tatizo. Ina maana kuko mzalendo wa fulani na mzalendo wa fulani. Mzalendo wa fulani na wa fulani hawezi kutana kwamba wakachangia ama wakakaa fasi moja kwa ushirikiano. Utasikia hao ndio wako juu kuliko hao. Hao ndio wako na nguvu kuliko hao. Hao ndio wanaweza kuliko hao. Finalement mko mnampa adui mwanya. Na jinsi tuko tunapigana sisi kwa sisi wazalendo ndio tunampa adui mwanya. Hatutakiwi kumpa adui nafasi ama kuona faiblesse zetu ziko wapi. Lakini sisi wenyewe wazalendo ndio tu tunampa adui nafasi ya kujua kwamba faiblesse iko wapi. Wewe unafikiri kesho M23 akimtumia huu bwana wa Wabuyu atakataa? Akimtumia huyu juu apigane na CNPSC, eske atakataa? Si ni fedha tu. Donc watu wako corrompu pa kunivo moja ya ajabu. Wewe unakuta watu wako wanapita mwantite yako ni wasolda kama wewe, ni wazalendo kama wewe. Wanakuambia hapana kiongozi tu tunaenda huku. Uanze kuwafukuza, haya tokeni hapa. Eske wanakunywa kufre yako. Wewe ndio kuna balipia. Kifusi tuko tunawaza. Na nyie nao wazalendo wa CNPSC, haya. Koma mtu mwenye uko mu operation unaweza kile kwanza kulewa. Eske uko normal? Donc utagundua ngambo zote mbili wote wako na makosa. Huko unaenda mu operation, unaenda kupese, unaenda kunini, mais avant kwanza kwenda uikale kwanza uanze lewa. Na ndio hii na kia kuremarquer kwamba kumbe hata ile wakati ya réunion ya RAD niliangaliaga baadhi ya waseigneur de guerre washalewa. Mtu yuko nafika mule murenyo ashalewa kabisa, huko unamsogelea unasikia lutuku 500 ndio yuko mkichwa yake. Mengine bangi ashapiga bangi. Unaona? Sasa jiulize kiongozi kama huyu iko hivi. Je, wa chini yake? Eske hapa bataweza kupigana? Ushaelewa? Donc tuko tunatafuta façon moja hivi ya kuwa na recadrer watu. Mtu pekee mwenye mimi nilionaga iko clear kabisa ni William Amuri Yakutumba. Huyu mzee wetu ni mzee ambaye sio kwamba niko fani wake, lakini comportement zake zinanifanyaga niamini kwamba huyu anaweza kufanya mambo makubwa akipewa nafasi. Sasa hao wengine wote wanatakiwa wawe mfano kwa sasa wanampiganisha vita gani? Ili yote machokochoko kule kupigana na watu wake ni chokochoko tu za kumtafuta koma watamharibia CV. Isemekane kwamba watu wa Yakutumba amewana, Yakutumba amewana hivyo. Me vitu kama hivi ifo kuwa na virecadrer sasa vinatokea. Unaona kisi niko nasema hapa hivi? Sinazungumzia bien fait ya William Yakutumba. Mais kesho utasikia wanasema kwamba oh, Rajabu yuko pro Yakutumba. Kesho nikimzungumzia bien fait ya mtetezi utasikia oh, Rajabu yuko mtetezi. Kesho nikimzungumzia Maile utasikia oh, Rajabu yuko Maile. Donc sio hivyo. Kama kitu kinakuja kiko kizuri tunasema hapa kimeenda sawa na hapa kimeenda vibaya. Lakini shida ya Wabembe wenzangu, kabila langu la Wabembe, watu wangu Wabembe, unapowarecadrer unamwambia hapana, hapa fulani alikosea. Ngono mwana shimwe maosa. Tabikiwa bivyo, msoshitiki ubula maosa. Achaneni na hizo. Kama mtu anakosea mwambie kwamba unakosea ili kesho asirudie yale makosa.
Naam, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine za moto. Hiyo ndio situation ambayo iko inaendelea kule Lwiko kati ya Wabembe na Wabuyu, lakini bado tusubirie habari zingine kamili ili tuzidi kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea mpaka sasa hivi. Nitakuwa niko nakuletea data zote za kutosha, na hii ni Baraka1 TV. Kikubwa ni kwamba ile operation yetu bado iko inaendelea na tunahitajika wote kwa pamoja kuweza kuungana kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wazalendo kutoka sehemu moja kuwavusha sehemu nyingine wapate chakula na mahitaji muhimu. Hilo ndio lengo langu kubwa tu. So contact B1 TV kwa kutumia hizo namba hapo na msaada wako utafika. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up kwa Rama K kutoka South Africa na wengine wote kwenda kwa watch Baraka1 TV.